Kwanza ni kutoe wasiwasi au nikujulishe kwamba jezi tunazoenda kuzindua sio jezi, kwa sababu kitu ambacho kishatumika hakiwezi kuzinduliwa. Tunakwenda kuzindua jezi, yani hili naomba ulirekodi vizuri, ambayo inawezekana kwa East Africa ndo jezi itakayokuwa bora kuliko ya vilabu na nchi zote za Afrika. Hilo nakuhakikishieni, na nyinyi wenyewe mkiona mtakubali hicho ninachowaambia sasa hivi. Kwa hiyo tunaenda kuzindua best jersey ever kuwahi kutokea kwenye ukanda wa Afrika Mashariki pengine na Kati. Kwa hiyo jezi tunayoenda kuizindua si jezi hii ambayo tayari imeshavaliwa. Kuhusiana na mapato, kwa kweli tulikuwa hatupati kitu kama ZFF. Hizi jezi niwape historia yake kidogo. Nadhani zile pale tunaziona. Hizi jezi kuna mfanya biashara Ikram anajua story yote. Alijitolea kutengeneza kwa ajili ya huu ubunifu kwa kutaka kufanya mashirikiano na viongozi waliopita wa ZFF. Lengo lake lilikuwa ni zuri, kwamba alitaka shirikisho lipate percentage fulani ili na yeye aweze kufanya biashara. Lakini sitaki kuzungumzia sana watu vibaya, hawakuelewana. Kwa hiyo kwa sababu jamaa alikuwa na mzigo, stock yake ilikuwa ni kubwa sana, ameshatengeneza hizi jezi. Kwa hiyo akawa hana jinsi, lazima aendelee kufanyaje, kuziuza. Kwa hiyo sisi tukamsupport bila ya kudemand chochote, kwa sababu alionyesha nia yake ilikuwa nzuri, na ndio maana mkaziona zinakuwa hazina logo yetu sisi kama ZFF. Na kuna wengine walileta maneno kwamba zilikuwa na kisiwa kimoja. Unajua, tuwekane sawa, hizi jezi watu wengi wenzetu wa mainland hawana utaalamu wa kutofautisha Unguja na Pemba. Haya mambo tunayajua sisi tu, lakini mostly wao hawajui hizo tofauti kwamba visiwa ni viwili na nini. Kwa hiyo walipo design jezi walidesign kisiwa kimoja, hawakuweka kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo zingekuwa zetu, nadhani mnajua tunathamini sana swala la kuwepo hivi visiwa vyote viwili. Kwa hiyo tulimsapoti kama mtu ambaye alikuwa na dhamira nzuri ya kutusaidia. Kwa hiyo akatupa mzigo wake tuuze. Sisi kama ZFF ni waungwana na tunahitaji mahusiano mazuri na watu, basi tukampa ruhusa ya kuuza ili pia at least tuwe na sare yetu. Otherwise ingekuwa gemu hii tunacheza tumevaa jezi hii, gemu ijayo tumevaa jezi nyingine, kwa sababu stock ingekuwa haipo ya kutosha. Kuna kombe ambalo tutalianzisha sisi Zanzibar na sisi ndo tutahost. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kututengenezea uwanja mzuri wa Amaan Complex au unaitwa New Amaan Complex. Ule uwanja umevutia watu wengi. Hapa tunapozungumza katika Ligi ya Mapinduzi wanakuja viongozi tofauti wa CECAFA, wa nini, wengine watu hamwajui lakini wapo. Wamevutiwa sana na ule uwanja. Kwa hiyo sisi tumepropose kuandaa mashindano ambayo yataitwa Zanzibar Blue Super Cup. Zanzibar Blue Super Cup ambayo sisi Zanzibar ndo tutayahost hayo mashindano. Yatakuwa ni ya kwetu manake kama ZFF, kama Zanzibar. Tutayahost, yatacheza timu za taifa zisizopungua 8. Na tayari tumeshafanya nazo mazungumzo na ni timu kubwa. Tukizitaja sasa hivi pengine mtaona jamaa wanatupiga sound, lakini ndio ukweli. Timu kubwa ambazo watu hawatoamini tutakuja kucheza nazo. Lakini labda niwatajie chache, mojawapo ni Omani, wameshakubali. Tutaweza kucheza na Kongo. Hilo shindano litakuwa kubwa sana kwa timu za taifa kama mnavyoiona Muungano, lakini ile itakuwa ambayo tunatarajia itachezwa mwezi wa 7. Kipindi kile ambacho ligi zimemaliza, nadhani ligi zinafuata kalenda ya FIFA, mostly zinamaliza muda ambao unafanana, si ndio? Kwa hiyo kipindi kile tutacheza hayo mashindano yetu ya Zanzibar Super Cup. Kwa hiyo mnaweza kuona hapo tuna mashindano mengi ambayo yatakuja. Kuna hiyo CECAFA tumo, kuna hiyo, lakini ukiachilia mbali hayo kuna mashindano mengine ambayo pia tulikuwa tunatarajiwa huenda tukaya host kutokana na yale mambo mazuri ambayo rais wetu ameyafanya pale.